Hii ni Mtoro TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحابته الكرام رضي الله تعالى عنهم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani يفقه قولي. نعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Ndugu zangu katika iman, katika msikiti wa Mwinyi Mkuu Magomeni Mapipa, Dar es Salaam, leo ikiwa ni sehemu yetu tunakwenda ya nne ama ya tatu ya tafsiri ya Suratul Isra, tulivyokuwa tukielezea Mtume sallallahu alayhi wasallama alipokwenda Miraj na aliyoyaona njiani, na aliyoyashuhudia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akawa ameonyeshwa mengi, na kila aliloonyeshwa alikuwa anamuuliza mwenyeji wake Jibril. Katika hadithi ambazo tumeshazisoma, tuikariri ama tuirudie tena. Akhraja al-Imam Abu Daud As-Sijistani rahimahullah fi sunanihi fi kitab al-Adab bab al-ghiba an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lamma urija bi marartu biqaumin lahum adfarun min nuhasin yakhmishuna wujuhahum wa sudurahum faqultu man haulai ya Jibril qal haulai alladhina ya'kuluna luhuma an-nasi wa yaqa'una fi a'radihim. Rawahu Abu Daud. Anas bin Malik anasema Mtume aliwasimulia nilipopelekwa mbinguni, urija bi ay suida bi ila sama lailatul isra wal mi'raji, nilipopandishwa mbinguni usiku wa kwenda kutoka Maka mpaka Falastini, Baitul Maqdis, na kutoka Baitul Maqdis mpaka kwenda mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, mpaka akaenda Sidratul Muntaha, mpaka akafika vile vile katika Baitul Maamur. Anasema marartu biqaumin, niliwakuta watu, niliwapita watu, lahum adfarun, wanakucha, min nuhasin, za shaba, kucha za shaba, yakhmishuna wujuhahum, walikuwa wanakwaruza nyuso zao, wasudurahum, na vifua vyao kwa zile kucha za shaba. Mtume sallallahu alayhi wasallam alishangazwa na kile kitendo, asema faqultu, nikamuuliza Jibril, man haulai ya Jibril, hawa ni nani? Wana kucha za shaba ndefu, chuma, tena wanajichana nyuso zao na vifua wanatoka damu. Ima Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafahamu, anawajua ni nani. Ni katika adabu ya ugeni, hata kama jambo unalijua muulize mwenyeji wako, ama mwanafunzi kwa mwalimu wake. Inawezekana jambo analifahamu, lakini anachukua ile adabu ya mwalimu wake ama shekhe wake. Shekhe, hii maana yake ni nini? Pamoja na kuwa anaijua hii ni nini, anaweza akamwongezea maarifa na kuongeza ule utuvu wa adabu kwa mwalimu na mwanafunzi wake. Mtume akamuuliza hawa ni nani? Jibril akamwambia haulai, hawa unaowaona hawa, alladhina, ni watu ambao yaakuluna luhuma nnasi, wanaokula nyama za watu, wanasengenya watu.
Wayaqauna fi a'radihim, yatanawaluna a'radahum bilkalami alqabih, wanayatumia maneno mabaya kuwatukana watu, kuvunja watu heshima. Unamuona yule anajifanya anapita pita, yule anaswali swali, hana lolote, fedhuli mkubwa yule. Unamuona yule dada yule, unamuona yule anajifanya sijui ni shekhe, unamuona yule sijui anajifanya ni nani, hawa. Kwa hiyo unaanza kuvunja. Kwa hiyo kule ni kusengenya. Hadithi hii ipo katika Sunan Abi Daud, Kitabul Adab, mlango unaitwa Babul Ghiba, hadithi ya 4487. Sasa hapa tunarudi katika sehemu yetu ya tatu. Kusengenya ni haramu, tulizungumza wiki iliyopita. Je, ni mazingira gani yanayomruhusu mtu kusengenya? Yani kusengenya inajuzu. Msikilize vizuri sana wanadarsa na wale ambao mliopo live kupitia Mtoro TV na Fadhakir TV, Fadhakir bil Quran. Sikilizeni, ni wakati gani mtu unaruhusiwa kusengenya na ni nani anayefaa kusengenywa, kutetwa. Ukienda kule nyumbani Mombasa, mimi nasema nyumbani kwa sababu nimelelewa pale miaka 4, nikaenda nikawa mwalimu baada ya kumaliza Madina miaka 3 Kisauni Mwandoni pale Masjid Aqsa, na nilikuwa na darsa Masjid Musa, alafu nilipata kumsaidia darsa mara moja Sheikh Nasr alipokuwa amepata kidogo na utetefu wa afya, na nilikuwa na darsa karibu na airport ya Mombasa Masjid Sudi, pamoja nikiandamana na Sheikh Saleh Ibrahim Dafala, Allahu yahfadhu min kulli su wa yashfihi min jamil amrad wa sayyi al-asqam. Pia vile vile nilikuwa na darasa katika misikiti mingine. Kwa hiyo Mombasa ni nyumbani, napafahamu vizuri sana. Saa 8 usiku, 9 usiku niingize Mombasa, najua ninakwenda wapi, wala siulizi, najua ninakwenda wapi. Kwa hiyo ni mtoto wa Mombasa. Nimeingia Kenya mwaka 87 wakati wa utawala wa Mzee Moi, mwaka 87, 87, 88, 89 ninasoma pale. Mwaka 90 nimemaliza, 91 nikaenda Madina, nikarudi kuwa mwalimu pale mwaka 97, 98, alafu 99 miezi miwili mitatu nikawa nimeondoka, nikawa mwalimu hapa Mkwakwani, shule ya wasichana Al Khair ilipokuwa inaanzishwa na Africa Muslim Agency wakati huo. Sasa Wakenya wanasema wanteta hawa, yani wamegombana. Sisi tunasema kusengenya. Sasa ghiba ni nini? Kusengenya ni nini? Wanasema dhikruka akhaka bima yakrahu, ni kumtaja mwenzio kwa jambo ambalo, sifa ambayo akisikia atachukia. Hiyo inaitwa kusengenya. Sasa ni wakati gani inaruhusiwa kusengenya? Nisikilize vizuri sana. Ninarejea kitabu cha Riyadhus Salihin ya Imamu Nawawi rahimahullah, mlango wa 256. Bwana mkubwa huyu Imamu Nawawi rahimahullah amefariki mwaka 676 Hijiria akiwa na umri wa miaka 44 45, bado mdogo sana, lakini kazi aliyofanya bwana mkubwa huyu kijana mdogo sana ni kazi kubwa sana ya kuutumikia Uislamu. Amesoma, amefundisha na amefanya kazi ya kuacha ilmu yake Imamu Nawawi rahimahullah. Lakini alilelewa na mama, alifiwa na baba yake, akabakia mama. Mama akawa amejitambua, akajua wajibu mama wa Imamu Nawawi, akamlea vizuri, hatimaye kikawa kimetoka chuma hiki zaidi ya mlima. Imamu Nawawi rahimahullahu taala rahmatan wasia. Imamu Nawawi katika Riyadhus Salihina mlango 256 anasema babu ma yubahu minal ghibati. Sikize vizuri sana, tasoma neno kwa neno. Mlango uliomo katika Riyadhus Salihina aliyouandika unasema babu, mlango, somo, ma ambalo linaloelezea yubahu, mambo ambayo au mazingira ambayo yanayoruhusu kusengenya. Qala an-Nawawi rahimahullah, Imamu an-Nawawi akasema, i'lam, jua wewe ndugu yangu Muislamu, anna al-ghibata, kwamba hakika kusengenya, tubahu, kuna halalishwa, kunaruhusiwa, ligharadhin sahihin shar'iyyin, kwa lengo sahihi la kisheria. Kusengenya inaruhusiwa kisheria, lakini kwa sababu sahihi. La yumkinu alwusulu ilaihi, hili jambo tunalolisengenyea hatuwezi tukalifikia utatuzi wake na ukweli wake, illa biha, isipokuwa kwa kusengenya. Tuna jambo tunataka kujua ukweli wake, uhakika wake, ni kweli wanachomsemea, ni kweli kinachosemwa, ni kweli anavyosemwa, haya anayoyaeleza huyu ni kweli. Hatuwezi kufikia isipokuwa kwa kusengenya. Akasema wa huwa bisittati asbabin, lazima ziwepo sababu sita za kusengenya. Mwenyezi Mungu aweke katika mizani ya uongozi wa mwenye mkuu, maanake ni faida kubwa inayotolewa. Faida alitoa bwana mkubwa wa miaka 600 na inakuja kutolewa leo mwaka 1446. Imam An-Nawawi akasema al-awwalu, bimaana as-sababu al-awwal, sababu ya mwanzo inayoruhusu kusengenya. Wale mnaonifuatilia live Fadhakir TV na Mtoro TV, sikilizeni vizuri sana popote pale mtakapokuwa duniani. Wakasema atadhallumu ni mtu kuonewa, kudhulumiwa, kufanyiwa jambo baya na mwingine. Akasema Nawawi, fayajuzu lilmadhlumi, inajuzu kwa huyu aliyeonewa, an yatadhallama ila sultani, kupeleka malalamiko yake ya kuonewa kwa kiongozi wa nchi, walqadhi, ama apeleke kwa kadhi, wa ghairihima, na wengineo. Ina maana wengineo, na maana mahakamani au vyombo vya usalama. Na nisikia vizuri, au kupeleka kwa shekhe, au kupeleka kwa mkweo, kwa mama mkwe, kwa familia hii, familia hii. Akasema mimman lahu wilaya, malalamiko haya utapeleka kwa watu ambao wana nafasi, wana uwezo, au qudratun ala insafihi, ama wana uwezo kulitendea haki, min dhalimihi, kutoka kwa yule aliyemdhulumu. Fayaqul, yule aliyedhulumiwa anakwenda kwa kiongozi, ama kwa yule ambaye anaweza kumsaidia, ama anakwenda polisi post, ama anakwenda kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, ama balozi, ama anakwenda fayaqulu, anasema dhalamani fulanu bikadha, mimi nimekuja hapa, fulani amenidhulumu jambo fulani, amenifanyia jambo fulani, amenikosea jambo fulani. Mlango mzito sana nayezungumza yananigusa mimi na yanagusa la mwingine. Kwa hiyo ana bana, mimi nimekuja mheshimiwa hakimu, mimi nimeonewa. Afande, mimi nimekuja hapa nakwambia ukweli, nimetendewa moja mbili tatu na fulani. Sababu afande ana uwezo, anaweza kamuuliza umepitia kwa mjumbe au kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa? Hapana, sijapita. Naye atamwambia rudi kule, halafu ufuate utaratibu, kisha utafikia hapo. Ama unakwenda kwa shekhe, shekhe, mimi nimekuja nina kesi kadhaa, sio mimi mke wangu, au sio mume. Unamuuliza, je, kesi unaniletea mimi shekhe, umeipeleka kwenye familia? Hapana, kwenye familia sijapeleka, nimeanzia kwako. Rudi kwenye familia. Tumeelewana Waislamu? Haya, hiyo ni sababu ya kwanza. Unapeleka malalamiko yako kwa mtu ambaye ana uwezo wa kutendea haki kutoka kwa yule aliyekuonea. Akasema athani, sababu ya pili inayoruhusu kusengenya, akasema alisti'anatu ala taghyiri almunkari, ni kuomba msaada wa kuondoa uhalifu ama uovu, wa raddi almaasi ila sawabi, na kuyarekebisha maasi maovu yanayofanyika, watu watoke kwenye yale maovu wawe salama.
Mtaani kwetu kuna vibaka wananyang'anya simu, mtaani kwetu kuna kadhaa. Unapeleka katika vyombo husika ambao wao wana uwezo. Usipewe oya oya, twenzetu rafiki yangu, washikaji wakipita tu hapa tunadundana. Hapana, unapeleka kule ili waweze kushughulikia lile jambo. Fayaqul, akifika pale atasema, Nawawi akasema, liman yarju qudratahu, kwa yule ambaye anaamini kwamba ana uwezo wa kuondoa ule munkar, ala izalati lmunkar, kwa yule ambaye ana uwezo wa kuondoa ule munkar. Uende kwa mtu ambaye ana uwezo, lakini unakwenda kwa mtu ambaye hana uwezo, sio sahihi. Fulanun ya'malu kadha, unakwenda bana, mimi nimekuja, fulani anafanya jambo fulani na ni kweli analifanya, sio msingizia, hapana, ni kweli analifanya. Maana mimi nimekuja, kuna mtu hataki kutoa mafao yangu huyu, na faili yala ili hapa lilishatolewa, kila nikija hapa anasema bado halijapatikana, hili hapa namba ya kutafuta, hili hapa. Haya, fasjuruhu anhu, mkemee, muonye, wa nahwi dhalika, na mfano wake. Wayakunu maksuduhu, na linakuwa lengo la huyu aliyedhulumiwa, atawassula ila izalati lmunkar, ni kufikia kuondoa ule munkar. Yani unataka kuondoa wale wakabaji mtaani, wakabaji wa mtaani. Fa in lam yaqsid dhalika, kama amekwenda kule kwa kiongozi hajakusudia kuondoa munkar, yani amekwenda tu kumwambia mambo ambayo kwa nafsi yake, kana haraman, itakuwa ni haramu. Tumeelewana ndugu zangu? Itakuwa ni haramu. Akasema athalithu, sababu ya tatu, alistiftau, unakwenda kuomba fatwa kwa shekhe imamu, unakwenda kwa shekhe wa wilaya, shekhe wa mkoa, shekhe wa kata, shekhe wa tarafa, ama imamu wako, ama mwalimu wako unayemjua, ama shekhe yoyote unamjua. Fayaqulu lilmufti, yule anayetaka haki yake anamwambia yule mufti, dhalamani abi, kwa mfano babangu kanionea, mamangu kanionea, au akhi, ndugu yangu kanionea, au zauji, au mume wangu au mke wangu, au fulani bikadha, kuna fulani amenifanyia jambo fulani. Fahal lahu dhalika, ni haki yake mimi kunifanyia hivi? Hapo wapo watu wangapi? Wawili. Yule anayelalamikiwa hayupo, maana yake ni kwamba wanamsengenya kwa sababu ya kisheria. Sasa anamuuliza yule mufti, wama tariqi fil khalasi minhu, ni njia gani unayonipa, mwongozo gani unanipa niweze kuepukana na haya aliyonifanyia? Wa tahsili haqi, na kupata haki yangu, wa daf'i dhulmi, na kuondoa dhulma anayonifanyia, wa nahwi dhalika, na mfano wake. Fahadha jaizun lilhajati, Imamu Nawawi akasema hili linajuzu, linaruhusiwa kwa haja hii. Walakina alahwata walafdala, Imamu Nawawi rahimahullah akasema lakini iliyokuwa yani bora, iliyokuwa bora, an yaqula, amwambie hivi yule mufti, ma taqulu fi rajulin au shakhsin au zawjin kana min amrihi kadha. Anasema shekhe, nimekuja kwako, unasemaje mume akifanya jambo fulani, na yule mume anamjua, ama yule mke anamjua, ama yule mtu anamjua. Sema kwa mfano mtu akifanya jambo hili au mke kafanyiwa hivi na mumewe, na anayezungumza vile ni mke, au mke anasema vile na mume anazungumza vile, kana min amrihi kadha, ikawa amemfanyia hivi, fa innahu yahsulu bihi algharadu min ghairi ta'yinin, hapa litapatikana lengo pasina kutaja jina la mtu. Usitaje jina la mtu, usitaje jina la mtu. Wa maa dhalika, Imamu Nawawi rahimahullah akasema pamoja na hivyo, fatayinu jaizun, kutaja jina la mtu kwa kosa fulani inajuzu, kama sanadhkuruhu fi hadithi Hind insha Allah, kama tutakavyoeleza katika hadithi ya Hind. Sikilizeni hadithi hii.
Hadithi hii an Aisha radhiyallahu anha, imesimuliwa hadithi na mama Aisha radhiyallahu anha, anasema qalat, sikiliza vizuri, mama Aisha mke wa Mtume, qalat Hindun mar'atu Abi Sufyan linnabii, Hindu mkewe Abu Sufyan alimfata Mtume wakati Abu Sufyan hayupo. Hind akamfata Mtume Madina, Mtume yupo hai, mama Aisha yupo ndani anasikia. Akamsikia mama Hind anamwambia Mtume, inna Aba Sufyan, huyu mkweo Abu Sufyan, rajulun, ni mume, shahihun, bakhili. Waume mnaisikia hiyo? Mmeisikia hiyo jamani? Imeenda hiyo. Shahihun, yani ni ubakhili ambao umevuka mipaka. Kutoa hatoi na hataki kutoa, na alichokuwa nacho mwenzake hataki atoe. Si tumuhitaji hivi. Sasa huyu mama ni mkwe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Abu Sufyani ni mkwewe Mtume. Mtume alikuwa na mke anaitwa Ramla Ummu Habiba bintu Abi Sufyan. Mama mkwe anakwenda kwa Mtume, mama mkwe anakwenda kwa shekhe kumlalamikia kuhusu baba mkwe. Aliyekuja ni mama mkwe, anashtakiwa baba mkwe kwa mkwewe ambaye ni shekhe au ni hakimu au ni nani. Akaambia Abu Sufyani rajulun shahih walaysa yu'tini, haniachii matumizi ma ambayo yakfini, yanayonitosha mimi mwenyewe, wa waladi, na familia yangu. Wanaume mnanisikia hivyo? Tunaelewana jamani? Illa Mtume bado amesikiliza tu, illa ma akhadtu minhu, isipokuwa matumizi, pesa ninayochukua kutoka mfukoni kwake, wa huwa la ya'lamu, hajui kama nimechukua wakati kaning'iniza nguo kwenye msumari. Wanaume mnasikia? Unajua Mtume alitoa hukumu gani? Shekhe anacheka. Mtume akamwambia khudhi, sikia mamkwe, hakumuita mamkwe, pale mama mkwe na baba mkwe umekwisha, amekwenda kupata fatwa. Akaambia khudhi, chukua. Angekuwa mwanaume angemwambia khudh, wangekuwa wawili angemwambia khudha, lakini alimwambia ni mwanamke, akamwambia khudhi, chukua matumizi ambayo yakfiki, yanayokutosha, wa waladaki, na familia yako, watoto wako pale nyumbani, bil maarufi, kwa wema. Maana yake ni kwamba angalia kilichopungua pale ni nini, chukua pesa kwa nguo aliyoning'iniza pale ama ameiacha, timiza mahitaji ya nyumbani, kilichobakia mwachie mwenyewe. Rawahu al-Bukhari fi kitabi an-nafaqat, babu nafaqati al-mar'a idha ghaba zawjuha, wal-buyu' babu man ajra amra al-amsar ala ma yata'arafun wa ghayruhuma, wa Muslim fi kitabi al-aqdiya babu qadiyatu Hind. Kwa Imam Bukhari hadithi 444 mpaka 445, Imam Muslim ni hadithi 1714. Huyu mkwe anakwenda kulalamika kwa baba, kwa mkwewe. Wakati huo anazungumza yupo pale, Abu Sufyan alikuwa hayupo, yupo nani? Hindu na mkwewe. Kwa hiyo hapa inajuzu kwamba hata mtu anaweza kulalamika kwenda kwa hakimu, sawa? Usisema hakimu, mimi nimekuja ni mkwewe hapa naonewa. Sema kilichokupeleka cha haki. Haya, huyu ni mama Hindu mkewe Abu Sufyan, anaitwa Hindu bintu Utba ibnu Rabia ibnu Abdi Shams ibnu Abdi Manaf Al-Qurashiyya, wa hiya ummu Muawiya, ni mama yake Muawiya. Aslamat ama al-Fath, huyu mama alisilimu mwaka wa 8 Mtume alipoichukua Makka, baada islami zawjiha, baada ya mumewe kusilimu kwa siku moja. Wa bayati Rasulullah, akampa kiapo cha utii Mtume wa Mwenyezi Mungu. Huyo ni Ummu nani? Hindu huyo. Haya, hiyo ni sababu ya ngapi? Ni sababu ya tatu. Sababu ya nne inayoruhusu, kwa ina maana mtu anapokwenda kwa shekhe, kwa mfano mwanandoa anakwenda kwa shekhe, shekhe atamsikiliza vizuri, Akishamsikiliza ni vizuri amuulize maswali, na wewe utakapoulizwa maswali ujibu. Kwa mfano, hivi sasa wanandoa wengi wanataka kukimbilia kwa mashehe, mume ananifanyia hivi, ananifanyia hivi, au mke wangu yuko hivi, yuko hivi. Swali linakuja, kabla ya kuja kwangu shekhe, kesi hii umeipeleka kwao? Kwa sababu Qur'ani katika Suratul Nisa Allah anasema wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakama min ahliha in yurida islaha yuwaffiq Allahu bainahuma. Mkiona kwamba mume na mke kuna sintofahamu, basi wapatikane wapatanishi, wasuluhishi katika ule ugomvi, kutoka upande wa mke na kutoka upande wa mume, wakae pamoja wawasikilize kama wanataka kupata suluhu, na kama wana nia nzuri, Mwenyezi Mungu atatia tawfiki. Haya, sababu ya nne inayoruhusu kusengenya, arrabiu tahdhiru lmuslimina min asharri wa nasihatuhum, ni kuwatahadharisha Waislamu kutokana na shari na kuwanasihi. Wadhalika min wujuhi, utafanya hivyo kuwatahadharisha Waislamu kutokana na shari na kuwanasihi kwa sababu, yani mnakaa pahala, jamani, yeye hapa hatutumii spika, funga spika zote. Na siku hizi hata mkisema mfunge spika, mnaweza mkasema mnazima simu. Kuna wengine hawazimi simu, wapo kwenye kazi zao maalum, mkitoka mnakuta ishavuja. Sawa. Kwa hiyo tahdhiru lmuslimina min asharri ni kuwatahadharisha Waislamu kutokana na shari inayowakabili, wa nasihatuhum, na kuwapa nasaha. Wadhalika min wujuhi, tutafanya hivi kwa sababu minha, kwanza, jarhul majruhina min arruwati washuhudu, ni kutaka kuwachambua wale wanaostahili kuchambuliwa. Kwa mfano wasimulizi wa hadithi, kwa mfano katika sanad, ndio maana unaambiwa hadithi ni dhaifu kwa sababu yupo fulani kadha kadha kadha, wanaomjua wanamjua ana dosari moja mbili tatu, ndio maana unaambiwa wa fi isnadihi fulani, sawa. Washuhud, na wale mashahidi. Jamani, hawa waliotajwa kama mashahidi mnakubaliana nao? Akasema wadhalika jaizun biijma'i almuslimin, kutaka kuwataja watu kwa dosari fulani ambazo ni stahiki zao, hii inajuzu kwa ijmaa almuslimin, bal wajibun lilhajati, si hivyo tu isipokuwa ni wajib kwa dharura inayohitajika. Wa minha, katika sababu hizo, almushawara ni ushauri, fi musaharati insani, katika kutaka kumfanya mkwe fulani, au musharakati, au kushiriki naye. E bana, kuna kijana ameleta barua nyumbani kwetu, mara nyingi ninakuona naye wewe unakwenda katika kamera huko Fadhakiri, una rekodi, unakuwa naye, ameleta posa, hebu tuambie, naomba kifua unacho? Ninacho. Kifua unacho? Ninacho. Niambie sifa zake ambazo tabia yake ambayo haipendezi, usimsingizie na usimuongezee. Unamuonaje? Utamweleza ule wasifu ambao ni wake, ambao ni wasifu ambao si mzuri, hata kama unakuwa naye, usiongeze usipunguze. Kwa hiyo hata wakati wa ukwe tuchunguzane. Tumeelewana vizuri? Hata wakati wa ukwe tuchunguzane. Twende katika hadithi moja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alifatwa na mwanamke mmoja anaitwa Fatima Al-Qaisiyya radhiyallahu anha. Alikuja yule mwanamke kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akaambia, ya Rasulullah, inna Aba Sufyan, akaambia ya Rasulullah, inna Muawiya wa Aba Jahmin nakahani Sikilizeni vizuri, Muawiya na Abu Jahmi wameleta posa. Katika wanafunzi wako wawili hawa, unanishauri nikubali posa ya nani? Mtume anawajua, akaanza kuwachambua, akaambia amma Muawiya fasalukun, huyu Muawiya hali yake ya kipesa si nzuri, hawezi kuongoza ndoa, hana uwezo huo, tamaa tu hiyo. Wa amma Abu Jahmi fala yadau asahu an atiqi, ama huyu Abu Jahmi fimbo yake haitoki begani. Sasa nakushauri ankihi Usama, olewa na Usama, anatafuta mke. Kwa hiyo Mtume alichambua wasifu ambao ndio wasifu wao. Sasa huyu Abu Jahmi fimbo yake haitoki begani ni nini? Qala an-Nawawi rahimahullah, Imamu an-Nawawi katika Sahih Muslim akasema wa fihi ta'wilan, kuna tafsiri mbili kwamba fala yadha asahu an atiqi, fimbo yake haitoki begani. At-ta'wilu al-awwal, tafsiri ya mwanzo, likathrati asfari, huyu Abu Jahmi anasafiri sana, hatulii nyumbani, akabaki na mkewe angalau kila siku akawa anamuona uso wake, anamusamusa harufu, anasafiri sana. Mtume akamwambia Imamu Nawawi akasema at-ta'wilu thani, ta'wili ya pili, likathrati darbihi binnisa, anapiga wanawake. Wanaume mpo? Waoaji mpo? Na waolewaji wanaonisikiliza kwa kupitia Mtoro na Fadhakkir online mpo? Kwa nini fimbo yake itoke begani? Kwa mtu ambaye ametoka katika familia, amelelewa, amezaliwa katika familia ya wafugaji, analifahamu hili. Wafugaji wanapokuwa na wanyama wao kwa muda mrefu katika malisho, huwa anafika pahala akichoka, anachukua fimbo yake anaiweka hapa begani, utamkuta anaangalia. Chukua mfano, hata kama unachukua njia ya kwenda baada ya kuipita Chalinze au kuna Wamasai wale, utawakuta amekaa ng'ombe wako pale, utakuta ameweka namna hii. Hii inajulikana, ni kawaida ya wafugaji. Hata hii naifahamu mimi kwa babu yangu Rusaganya, alikuwa mfugaji kutoka Kalinzi katika eneo la Uchinde, mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo nafahamu. Sawa. Sababu ya pili ni kwamba wasafiri wanaosafiri wale watu wa shamba, kibaolojia, anaposafiri na anapotembea kibaolojia, anapoweka fimbo hapa, hata kama amechoka, kibaolojia kuna nguvu inatengenezeka mwilini, anaitengeneza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakuwa na afya. Nazungumza hii kwa sababu nimeona kwa babu yetu wakati tukiwa na likizo madrasa pale nyumbani mwa Mgongo, tunakwenda kwa babu mzee Rusaganya Kalinzi, makaa mwezi mmoja pale, tunakuwa tunakwenda kucheza na ng'ombe nini nini. Kwa hiyo sasa ndio ninakuja kuyaona leo baada ya kusoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ina maana Abu Jahmi mpigaji, anapiga. Kwa hiyo ikigundulika, kwa hiyo sio kwamba achujwe mwanaume tu, hata mwanamke. E bana, rafiki yako bana amepeleka posa kwa yule binti aliyopita pale. Umemwona yule binti? Ndio, namfahamu yule binti. Haya, tuambie unamfahamu vipi yule binti? Usimzulie jambo ambalo sio lake na usiongeze sifa ya ziada isiyokuwa yake. Tueleze jamani, mnanisikiza vizuri? Hiyo ni sababu. Kwa hiyo wakati wa ukwe pia vile vile tuweze kulizungumza hilo ili kulitolea tahadhari. Sababu ya tano, muda wa dhana unafika. Sababu ya tano, an yakuna mujahiran bifisqihi, tunaweza tukamsengenya mtu ambaye anatangaza kabisa wazi wazi uovu wake, yani ni mtu wa hip hop, ni mtu wa pombe, ni mtu wa mlevi, ni mtu wa mirungi, ni mtu wa kupiga tishu. Unajua tishu inaitwa mirungi, sawa? Au ni mtu anakunywa uji wa bibi. Uji wa bibi unaitwa nini? Gongo hiyo. Sasa amekuja siku ile ameleta posa nyumbani, ana kanzu kama ustazi hivi na hivi, lakini watu wanamjua wazi wazi. Siku analeta posa alikuwa hamsa salawati, baada ya kuleta posa ameacha.
Ama kabla ya kuolewa yule binti alikuwa na hijabu vizuri, baada ya kuolewa amevua hijabu. Mume mmoja alimwambia mkewe, mkewe ni khamsa salawati. Hiki ni kisa sahihi. Mbona huswali siku hizi mke wangu umeacha? Mkewe akamwambia kwenda mbali tena, tuheshimiane mimi na wewe, wewe mwenyewe uswali tangu tumeoana mpaka leo, wewe uswali, mtalalaje kitanda kimoja na janaume ambalo aliswali? Mwanamume akaona kama kaaibishwa, lakini ndio ukweli. Na mimi siku zote ninapokutana naye namuuliza umekwama wapi? Akaambia shekhe, niombee dua. Nikamuuliza dua gani nikuombea kuswali? Akaambia shekhe, wewe taja, hata kama kuna vifaa vya kununua sema. Nikamwambia bana, nahitaji kuku mmoja na ndimu tatu, nahitaji nanasi mbili na kilo 1 ya mchele na mkaa, uninunulie na kiotezo pale Kariakoo. Akaambia shekhe, mimi wallahi nitakupa 150,000, niombee dua. Nikamwambia mwanangu, unaliwa wewe, nikuombee dua ya kuswali kwa vifaa kwanza, hujaona kabisa kwamba nakutangazia uganga huu, hushtuki. Nikamwambia ndio maana mnaliwa nyinyi, mnaliwa kwa upuuzi huo. Mpaka leo yule bana rafiki yangu na kwa umekwama wapi? La, Sheikh, astaghfirullah alazim, la la, umekwama wapi? Kwa nini hutaki kusali? Hataki kusali. Sasa tunapokuwa tunataka kumtaja mtu ni sahihi. Sasa kwa mfano tunakwenda kwa watu wa usalama, kwa mfano hapa police post, tunakwenda hapa tunaambia afande, si tumekuja hapa, tumepita kule kwa mjumbe, ametuelekeza hapa, tumefuata taratibu. Hapa mtaani kuna kikosi maalum. Hichi kikosi mara nyingi muda fulani wanakuwa hivi, wanakuwa hivi, hawa ni wahalifu 1, 2, 3. Kabla ya kuyachukua maneno yetu, tunaomba fanyeni uchunguzi. Afande atafanya uchunguzi, lakini na yeye awe na kifua cha strong room, aweke super glue. Akihakikisha basi watajua kitu cha kufanya. Lakini unaweza kukuta unapeleka taarifa, ambia wewe umejifanya umekwenda kule, wewe utatujua mtaani hapa sisi ni nani. Oho, watu wanakuwa wakiona maovu wanakaza ukimya tu, wanakula jiwe, mtu hataki shaka. Kwa hiyo inabidi sasa mtu ambaye anaonyesha akasema kalmujahir bishurbil khamri, kama vile mtu ambaye anaonyesha wazi wazi ni cha pombe, cha pombe. Imamu Nawawi akasema wa musadarati nnas, na mtu ambaye anawadhulumu watu. Imamu Nawawi akasema, nitaomba baadaye wale ambao wataona kwamba Rusaganya akaongeza warejee katika mlango wa akhdhi lmaksi, na mtu ambaye anayechukua kodi za watu kwa nguvu, wajibayati lamwali dhulma, na kukusanya mali kwa kudhulumu. Kwa mfano, unakuta pahala ambapo haparuhusiwi kufanyika biashara, wajibu wako ni kuambia ondokeni, usichukue zile biashara ukaenda mkagawana nyinyi. Huo ni wizi, ni dhulma. Kwa hiyo usipitie haki mgongoni mwa sheria, hapana. Ametaja max, max ni kodi. Kwa hiyo kuna watu ambao wanachukua kodi, akasema dhulma, akasema watawalli al-umuri al-batila, na kwenda kuyasimamia mambo ya batil. Yani wewe unasimamia mambo ya batil, tunamjua kwamba huyu bana anasimamia mambo ya riba, huyu bana anasimamia mambo ya kubeti. Kubeti ndiyo biashara yake, lazima ielezwe. Fayajuzu dhikruhu, inajuzu huyu kumtaja jina, bima yujahiru bihi, kwa yale ambayo anayoyafanya, kwamba bana huyu bana ni kweli ni mtu wa biashara ya kubeti. Wayahrumu dhikruhu bighairihi min aluyub. Imamu Nawawi akasema ni haramu kutaja Aibu nyingine zisizokuwa hizi. Tutamtaja kwa aibu tu zile zile ambazo alizokuwa nazo, illa an yakuna lijawazihi sababun akhar mimma dhakarna, isipokuwa kama itajuzu tutamtaja kwa sababu nyingine. Sababu ya sita na ya mwisho inayojuzu kusengenya, ataarifu ni kumtambulisha mtu. Idha kana al-insanu ma'rufan bilaqabin, kama vile tunataka kumtaja mtu ambaye ni Amash, ambaye sema bana, unamjua yule bana haoni vizuri, anaona kwa mbali, basi huyu bana ni moja mbili tatu, sawa. Wal a'raj, sawa. Kwa hiyo tunaweza kusema ni a'raj, ana ulemavu, wal asam, kiziwi, wal a'ma, kipofu, wal ahwal, na macho mengine ambayo yamepinda. Kwa hiyo tutamtaja jaza taarifuhum bidhalik, sababu huu ndio wasifu wao wa namna hiyo. Wa yahrumu itlaquhu ala jihati tanqis, ni haramu kumtaja kwa sifa ile kwa namna ya kutaka kumdhalilisha. Sawa. Imamu Nawawi akashauri, walau amkana taarifuhu bighairi dhalika kana aula, kama inawezekana kumtambulisha huyu mtu ambaye tunataka tumtaje wasifu wake ambao kwa dosari zake pasina kutaja hizo itakuwa ni vizuri. Fahadhihi sittatu asbabin, hizi ni sababu sita. Imamu Nawawi anasema dhakaraha alulamau, wamezitaja wanachuoni. Akasema wa aktharuha, sehemu nyingi ya hizi sababu sita mujmaun alayhi, wanachuoni wamekubaliana. Wa dalailuha min alahadithi sahiha, na ushahidi wake unapatikana katika hadithi sahihi, mashhuratun, zinajulikana. Akasema famin dhalika, katika hayo Mama Aisha radhiyallahu anha anasema anna rajulan, kuna mtu mmoja istadhana ala nabii, alibisha hodi nyumbani kwa Mtume. Hodi, faqala, Mtume akasema idhanu lahu, mruhusuni, mwitikieni. Sasa alipoitikiwa mle ndani, bisa akhul ashira, anatoka katika lile kabila la wakorofi, kabila la wakorofi. Kwa ina maana kwamba si vizuri kumtaja mtu kwa namna hii, lakini ndiyo tabia ambayo tumeizoea na tumekuwa tuna hali mbaya katika hiyo hali. Sasa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiye mwenye mwongozo, aweze kutuongoza katika haya, atuepushe na haya, kuanzia mimi pamoja na nyinyi. Nisome hadithi ya mwisho ya Fatima, sikuitaja iko wapi. Fatima bintu Qais anasema ataitu nabiyya, nilimfuata Mtume. Faqultu, nikamwambia inna Abal Jahmi wa Muawiya khatabani, Muawiya na Abu Jahmi wameleta posa. Faqala Rasulullah, Mtume akamwambia amma Muawiya fasalukun la mala lahu, huyu Muawiya masikini, yupo hoi, hana hela, hana hela. Akamwambia wa amma Abu Jahm, huyu Abu Jahm fala yad'a asahu an atiqi, fimbo yake haipigi, haitoki begani. Wa fi riwayatin li Muslim, wa amma Abu Jahm, huyu Abu Jahm fadharabu linnisa, anapiga wanawake. Kwa ina maana inawezekana alikuwa anakwenda kumwoa Fatima binti Qais, kumbe alishaacha mwanamke mwingine. Kwa ina maana pale Madina alikuwa anajulikana, Mtume alimwambia anapiga wanawake huyo. Ina maana kesi zake alishazipata. Rawahu al-Bukhari fi kitab fi rawahu al-Bukhari, anasema lam narahu fi al-Bukhari وقد ذكر صاحب منتقى الأخبار أنه رواه الجماعة إلا البخاري ومسلم في كتاب الطلاق باب المطلقة ثلاثة لا نفقة له، وإمام مسلم حديث 1480. Hizi ni sababu ambazo zinazoruhusu mtu kusengenywa, ambazo zote tumezitajia hadithi zake. Allah atupe afya njema, atuondolee maradhi, atupe afya njema wagonjwa waliopo hospitali. Allah atupe amani katika nchi yetu, atupe utulivu katika nchi yetu, atupe baraka katika nchi yetu, atuendelezee na neema hii hii iliyopo katika nchi yetu. Allah, tunakuomba kwa uwezo wako na ufalme wako ya Rabbul Alamin, tupe kheri na baraka na utulivu katika nchi yetu. Yoyote ambaye unayemjua yeye ni sababu ya Watanzania kugombana, kutokuelewana, basi unamjua ya Rabbi, utajua namna ya kushughulika naye.
Watanzania tubakie salama na amani. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Darsa letu kesho.
Hii ni Mtoro TV.